Tumalizie hapa ili kesho tukianza tunaanza na kitabu Ahkami Swala. Sawa jamani, tunaanza swala. Anasema ma yahrumu ala almuhdithi hadathan asghar, mambo ambayo ni haramu kuyafanya kwa mtu ambaye ana hadathi ndogo. Amemaliza Sheikh kusema hadathi kubwa, hedhi, nifasi, janaba, hizi ni hadathi kubwa. Sasa anazungumza mwenye hadathi ndogo. Hadathi ndogo ni kitendo cha wewe kukosa udhu tu, ndio inaitwa hadathi ndogo, yaani mtu asiyekuwa na udhu. Anasema thumma istatrada almusannifu aidan min ahkami alhadathi alakbar ila ahkami alhadathi alasghar. Anasema msanifu istatrada, ameendelea aidan vile vile min ahkami alhadathi alakbar, kutoka kuzungumzia hukumu za hadathi kubwa, ila ahkami alhadathi alasghar, kwenda kuzizungumzia hukumu za hadathi ndogo. Faqala, akasema wayaharumu ala almuhdithi, ni haramu kwa mtu asiyekuwa na udhu, hadathan asghara, hadathi ndogo, thalathatu ashya, ni haramu yeye mambo matatu: as-sala, kuswali, wa tawafu, na tawafu, wa masul mushafi, na kugusa msaafu, wa hamluhu, na kuchukua. Mambo matatu. Kwenye janaba alikuwa matano, asiyekuwa na udhu yameondoka mawili, yamebaki matatu. Sawa? Ni lipi na lipi lililoondoka? Ha? Allubthu fil masjid wa qira'atu alquran. Sawa? Mtu mwenye janaba haruhusiwi kukaa msikitini na kusoma Qur'an. Mtu asiyekuwa na udhu tu anaruhusiwa kukaa msikitini na anaruhusiwa kusoma Qur'an. Yeye matatu ni haramu kwake. Kuswali ni haramu, sawa? Tawafu, kutufu kwenye Alkaaba ni haramu, na kugusa msahafu ni haramu. Mambo matatu tu kwa mtu asiyekuwa na udhu. Lakini kukaa msikitini anaruhusiwa, kusoma Qur'ani kama kahifadhi anaruhusiwa mtu asiyekuwa na udhu. Sisi tumeelewa? Wakati mwenye hedhi na nifasi ni haramu kwake mambo manane, mwenye janaba mambo matano, yamepungua matatu, asiyekuwa na udhu mambo matatu. Shekhe anasema wakadha kharitatu wa sundukun fihima mushafun, anasema na ile kamba na sanduku lililowekewa msaafu vile vile haruhusiwi mtu asiyekuwa na udhu kubeba. Sawa, isipokuwa hilo sanduku liwe na mizigo mingine. Sawa. Misaafu zamani inakuwa na mkebe, sawa, na wewe ule mkebe umeweka kwenye begi, lile begi lina nguo, lina makasia mengi mle, sawa, na wewe udhu umeharibika, sawa. Sasa je, utaruhusiwa kunyanyua ule mkebe, lile begi lote? Naam, unaruhusiwa kunyanyua lile begi lote, madhali kuna vitu vingine mle, sawa. Lakini ukifungua lile begi useme mimi nataka nitoe tu huu mkebe ambao ndani yake una msaafu, hauruhusiwi kufanya hivyo, sawa. Au ule mkebe una kamba, kamba ya kunyanyulia ule mkebe, uruhusiwi kushika ile kamba, madhali ndani yake kuna nini? Kuna msaafu. Au kuna ile kamba ambayo iko kwenye msaafu ya kuwekea alama kwamba nimesoma naweka alama hapa, imening'inia huku, wewe una udhu, uruhusiwi kuishika ile, uruhusiwi kuishika ile kamba. Lakini kama msaafu umeukuta huko wazi namna hii na wewe huna udhu, unaweza kusoma ile Qur'ani unaisoma kabisa kwa sauti, sawa. Na kama kuna mtu anaweza kukufungulia kurasa, utasoma Qur'ani bila matatizo. Wewe uruhusiwi kushika tu, lakini kusoma unaruhusiwa. Tofauti na mtu mwenye janaba au hedhi, yeye hasomi wala hashiki, hata kama kahifadhi. Tumeelewana jamani? Anasema wayahilu hamluhu fi amtiati, lakini inaruhusiwa kubeba msahafu au juzuu ikiwa imechanganyika kwenye mizigo mingine, yani juzuu au msahafu huko kwenye mizigo mingine, hapa unaruhusiwa kubeba, kwa sababu wewe uitwi hapa umebeba msahafu, unaitwa umebeba begi, sawa. Wa fi tafsiri akthara min alquran, na unaweza kubeba msahafu ambao una tafsiri nyingi kuliko Qur'an. Nilitoa mfano jana hapa kwamba msahafu mkubwa una peji 3000, lakini peji 2000 ni tafsiri, 1000 ndio Qur'ani. Huu unabeba, huu unafanya nini? Unaruhusiwa kubeba. Nasema wa fi tafsiri akthara min alquran, sawa. Na ikiwa ni kitabu, tafsiri ndio sehemu kubwa ya hicho kitabu kuliko Qur'ani, hata kama una udhu, hii unaruhusiwa kubeba. Sasa ni tafsiri iwe ya Kiswahili, iwe ya Kiingereza au iwe tafsiri ya Kiarabu, zote zinaitwa tafsiri. Sio ukasema ah, mbona hii ya Kiarabu bwana? Ah, amesema tafsiri, sawa. Anasema wa fi darahima wa dananira, na unaruhusiwa kuchukua Qur'ani, kubeba pesa ambayo imeandikwa aya ya Qur'ani, iwe dirham au dinar, sawa. Wa khawatimu nukisha ala kulli minhuma Qur'an, au pete ambazo nakshi yake imeandikwa Qur'ani. Unaruhusiwa kuvaa pete au kubeba pesa ambazo zimeandikwa Qur'ani, ukabeba ukaweka mfukoni, na we huna udhu, ni ruhusa kubeba hizo pesa. Wala yumnau almumayyizu almuhdithu min masi mushafin, na hazuiwi mtoto mdogo mumayiz, ambaye kisha kuwa na utambuzi, almuhdith ambaye hana udhu, kubeba msahafu na Qur'an. Mtoto mdogo hazuiwi hata kama hana udhu, kwa sababu kumwambia mtoto mdogo kila wakati akatawadhi ashike msahafu ni kumwamrisha jambo ambalo litakuwa gumu kwake. Sisi tumeelewana? Kwa hiyo mtoto mdogo mumayiz anaruhusiwa kubeba msahafu au juzuu hata kama hana udhu. Walauhi lidirasati wa taallumi, na kubeba ubao ambao umeandikwa Qur'ani kwa ajili ya kujifundisha. Mtoto mumayiz yeye anaruhusiwa kubeba hivyo vitu vyote, lakini wewe lazima uwe na udhu ili uweze kushika msahafu au kubeba. Umeelewana jamani? Haya, kwa hiyo darasa letu leo